Host, Member of Parliament, the Member of Parliament for Makadara, Mheshimiwa George Aladwa, atusalimie.
Asante sana kiongozi wetu wa bunge Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Nachukua nafasi kuwasalimu wote Wakristo, mjambo. Bwana asifiwe. Kabla siendelea, niko na viongozi ma MCAs, sitakubali muongee kwa sababu ya saa. Tuko msimame tu mahali mko, ni viongozi wametembea kuhusisha rais. Tuna Stazo kutoka kule Tawala, Mheshimiwa Ringo kutoka kule Ruaraka, Mheshimiwa Nixon jirani Isli, na host wetu Mheshimiwa wa hapa Mheshimiwa Soni. Asante kwa viongozi wa MCAs kwa shughuli yangu itakuwa mengi, Your Excellency. Kwanza nikushukuru Mungu siku ya leo ambaye ametupa hii uzima. Asante kwa mahubiri kubalia kuongea na kusalimu Wakristo ambao ametuchagua. Last week nilikuwa mahali nimevaa vizuri, nimeimba, nimeomba, nikanyimwa nafasi ya kuongea. So hapa kwako Bishop, Mungu akubariki. Sijawahi kuona Bishop ana heshima, kumheshimu rais, kuheshimu viongozi, na sisi tumechaguliwa hii area, watoto wa hapa kutupa hii nafasi. Ni tuwezi kuchukua kwa njia rahisi, tukasema asante sana kwa hiyo nafasi. Ya pili, Your Excellency, nataka kukushukuru. Ulikuwa Makadara last week Friday, ulikuwa AIC, ulikuwa pa PSCA, ukakuwa AICA huko, umekuwa pa PAG, leo umekuja hapa AIC. Hii ni kanisa moja kubwa yetu hapa Makadara, na ni kanisa ya kipekee. Kuna ingine hapa Maringo, kuna ingine Makongeni, Viwandani. Ni kanisa ambayo iko very organized na napenda vile wanahudumu mambo yao. So shukran sana kwa kuwatembelea na kuja kuomba na hao kwa hii nafasi. Nina tu jambo moja, sababu wale wako hapa wengi wao ni wakaaji wa hii area. Your Excellency, tuna manyumba za city county hapa. Mimi ni mhudumu kama meya hapo awali, na kuna wale wameishi hapa miaka mingi, wana wajukuu, wana vitukuu. Hizi nyumba zetu ziko hapa, wanatumia cards za city county. Kama ingekuwa uwezekano, wale ma MCAs wako hapa wapitishe wale wako hapa wameishi miaka mingi, wapewe hizo nyumba, kwa sababu kumekuwa na tisho za hapa na pale, zitabomolewa, zitakuwa nini, lakini najua hatujafikia sehemu hii kwa mambo ya ubomoaji. Kwa sababu kwa hiyo nataka kukushukuru sana kwa kutembelea na kuwa Makadara kila wakati. Wakaaji wapo wanapenda amani, na tutaendelea kukuombea kwa sababu wewe ndio rais wetu na utabaki kuwa rais wetu leo. Na mimi ningesema wale mko hapa, sitahitaji maendeleo. Rais ametupa pesa za mashule hapa Makadara. Education ndio mimi naangalia masomo, watoto wetu wasome, wakuwe katika taifa la Kenya, watusaidie kule mbele, vile mhubiri amehubiri mambo ya kupeana baton. Hautapeana baton kama mtoto wako ana masomo. So hiyo masomo, Rais, nataka kushukuru kwa kuweka kipaumbele. Na nikimalizia, nataka kushukuru sana kanisa letu la AIC kwa sababu ni jambo kubwa nimeona leo na hapo awali, na kuombea kanisa, tutakuwa pamoja tukiendelea. Hata wakati mwingine mimi nitakuja bila rais, niwasalamie, niwajue, tuombe pamoja. Sijawahi fika hapa rais, na ni aibu sana nimefika kwa sababu umekuja, but nitapanga yangu nije niwasalamie. Otherwise, rais, karibu. Mungu akubariki, akupe nguvu. Sisi tunakusupport through broad based government na tuko nyuma yako kabisa, na maombi pia. Najua na maadui wengi, lakini maombi yatarahisisha mambo yako. Mungu awabariki.